Yeyote mwenye lengo la kuvuruga amani ya nchi hii tutashughulika naye bila kujali dini, jinsia.
Taifa la Tanzania linatajwa kulindwa kwa misingi ya haki, amani na usalama ili kuyapata maendeleo na kuufikia uchumi utarajiwao, ambapo Biswalo, mganga mkuu wa mashtaka DPP, anaweka bayana juu ya msimamo kwa watakaokiuka.
Wanasema kama hujui kufa tazama kaburi, si ndio hivyo eh? Tukitaka kujifunza katika misemo hiyo, kama tumechoka na amani, tuangalie nchi ambazo zimevurugika kutokana na maneno tunayoyatoa sisi wenyewe. Mfano mzuri ilitokea Rwanda mwaka 94. Mnajua kinachoendelea DRC, Burundi na maeneo mengine. Hatuhitaji kuwa wakimbizi. Hatuhitaji kuwa wakimbizi ndani ya nchi yetu. Tunahitaji kulinda amani na usalama wa nchi yetu.
Biswalo amesema haya wakati akizindua ofisi ya taifa ya mashtaka wilayani Mufindi, ofisi inayotajwa kuharakisha utoaji wa haki na kuondoa kero kwa wananchi.
Na serikali iliona ni muhimu sana kutenganisha kati ya ukamataji, upelelezi pamoja na mashtaka. Na hii imewezesha sana kupatikana kwa haki. Wananchi wanapopata haki na haki kwa wakati, kwanza wanakuwa na imani na serikali yao, lakini pili, wanatumia muda wao kwa vile kesi zitamalizika mapema, upelelezi ukishafanyika mapema, basi wataendelea na shughuli za ujenzi wa taifa, na hivyo watachangia katika uchumi wao binafsi, lakini vile vile katika uchumi wa nchi. Kwa hiyo jambo hili sio dogo, ni jambo kubwa sana. Ofisi yako unayoianzisha leo hapa, sisi tutaipa ushirikiano ili iweze kutekeleza majukumu yake kama ilivyo katika sheria iliyoanzisha ofisi hii, kupitia kwa taasisi ambazo ziko chini ya ulinzi, chini ya ofisi yangu, kwa maana ya wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, lakini vile vile kupitia kwa taasisi mbalimbali za kiraia na zisizo za kiraia katika wilaya ya Mufindi.
Viongozi wa dini wanaaswa kuhubiri amani huku nao wakiahidi kuilinda amani hiyo.
Hili vazi nililovaa tafsiri yake halisi ni amani, tafsiri yake halisi ni uhuru, tafsiri yake halisi ni kutoka kwenye dhiki ya mambo ambayo hayaleti tafsiri ya amani. Sasa leo tumekutana hapa kwa ajili ya tukio zuri ambalo linaleta sura ambayo kila mmoja anaitamani na aliitamani muda mrefu. Kivipi? Hata aliyetuumba alitamani jambo hili.
Hawa watu wetu walikuwa wanasafiri masafa marefu kwa ajili ya kwenda kuitafuta haki hiyo. Kwa hiyo haki imesogezwa katika jamii yetu hapa hapa. Kwa hiyo hii yote inaonyesha ni utendaji uliotukuka kabisa kabisa wa viongozi wetu na serikali yetu ya awamu ya tano. Ndugu zanguni, kwa haya yote yanayofanyika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kheri, na sisi tutashirikiana pamoja vizuri kabisa kabisa, bega kwa bega kama Waislamu katika wilaya yetu ya Mufindi. Kwa lolote lile ambalo litakuwa linatokea, basi sisi tutakuwa bega kwa bega kushirikiana na serikali katika asilimia zote kabisa kabisa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa kuletewa ofisi hii mahali hapa. Tumebarikiwa sana na tunaamini kabisa kwamba mambo mengi sasa hayatakuwa usumbufu sana kwa ndugu zetu na kwa waumini na kwa wananchi kusafiri kwenda mbali kwa ajili ya kupata hizi haki. Watatumia gharama ndogo kwa sababu hawatasafiri mwendo mrefu. Kwa njia hiyo maendeleo yatasonga mbele, maana watatumia muda mfupi kupeleka mambo yao na baadaye watarudi kutenda kazi zao za kibiashara, za kilimo na mambo mbalimbali. Kwa hiyo sisi tukushukuru sana mkurugenzi kwa kufika hapa kwetu kushirikiana nasi na hata kufungua ofisi hii. Tunaomba tutatoa ushirikiano kama ambavyo tumeendelea kutoa ushirikiano katika muda wowote tutakaohitajika kwa ajili ya kujadili mambo yanayohusu amani.
Na utulivu katika wilaya yetu.
Uzinduzi wa ofisi za taifa za mashtaka katika wilaya unaandika historia ya 15 kufunguliwa katika wilaya ya Mufindi mkoani Iringa, lengo likiwa ni kusogeza huduma ya haki katika jamii.
Na sisi tunapofungua hizi ofisi ni kutaka kuhakikisha kwamba wananchi na viumbe vyote vinavyoishi kwenye maeneo haya na Tanzania nzima wanaendelea kuishi kwa amani. Niwashukuru viongozi wa dini, endeleeni kutusema tunapokuja huko kwenye ibada zetu. Mnapotuona tunakengeuka, tunaanza kuvuruga amani, tuambieni bila kuficha, msituogope.
Nje ya viwanja hivi vya ofisi ya taifa ya mashtaka iliyopo hapa Mafinga mjini katika wilaya ya Mufindi mkoani Iringa, mimi ni Oliver Moto.